Hodi hapa.
Karibu.
Habari vipi?
Nzuri.
Huyu niliyokutana naye hapa nani?
Huyu mkaka Samdai.
Samdai.
Na amekuja kuangalia mpira.
Nimekuja kuangalia?
TV leo
Nimekuja kuangalia TV. Unamjua vizuri yule? Eh? Mwanangu, nimekutoa nyumbani kule, nimekupangia chumba huku. Uje uishi wewe kama wewe. Leo mara umemuingiza huyu, mara yule. Yule kijana ni mbaya sana. Sio kesho na kesho kutwa akija akikukombea vitu vyako vya ndani uje unilalamikie.
Hamna baba, hayupata hivyo.
Hayupo hivyo huyo. Ndio nakwambia kijana namjua sana yule. Ni mbaya wa mazingira hayo mwanangu. Haya sawa, haina tatizo. Lakini mimi nimekuja kukuona tu.
Haya sawa baba. Haya.
Kaka mambo?
Poa vipi?
Fresh.
Vipi umepotea njia nini? Au ndo meti imejileta yenyewe maskani hapa?
Hamna, kuna mkaka namuulizia rafiki yako.
Wewe sikia nikwambie. Wewe kuna watu umekuja nao si ndio?
Hapana.
Kwa mwa leo niko peke yangu hapa. Mwa niletee pila univizie, si ndio? Nisikie nikwambie. Mimi sikamatiki. Sio ushanielewa? Kama ndo umekuja kwa nia yako je kuniangamiza. Leo imeshindikana. Yaani umenikosa. Sio unaelewa?
Hamna bwana kakangu, mimi kuna rafiki yako sio anaitwa West ana vilasilasi hivi ndo namuulizia.
West?
West.
Hizo mida yake hajafika hapa sasa hivi. Kwanza wewe West wa nini? West sasa hivi sio mida yake kufika maskani hapa. Weka vipi njoo baadaye. Hapa hayupo.
Basi poa mimi naenda.
Ndio hivyo.
Oh, vipi hapo?
Fresh kama kaka.
Ah, shebele shebele.
Vipi lakini?
Kama kawaida.
Sikia nikwambie mwanangu. Oh mwanangu vipi basi muelewi mwanangu anakuja kuja maskani hapa piga piga makelele. Basi muelewi vipi? Kwa mwanangu maskani mwanangu sasa hivi ushaanza kuleta mademo vipi?
Sema nini mwanangu? Kausha mwanangu. Unajua kuna vitu vingine unajua vya kusikilizia mimi kama nda yangu afu nakukubali ile ile mwenyewe unajua.
Au vipi?
Ndio hivyo yani.
Basi poa malizana naye.
Poa vipi mchumba?
Poa nzima.
Zima. Mbona kama hivyo?
Ah, mimi nimekaa kule nimekuona kimya nimeamua nije kukuulizia.
Wewe umeenjoy mimi kufokewa sio maana yake?
Hamna, mimi simekuja tu nikuulizie.
Ah, niambie.
Nilikuwa na mazungumzo naye.
Mazungumzo? Sawa.
Basi tutoke basi tukaongelea hata kwa pembeni.
Sawa, haina shida. Tangulia basi. Kwa hiyo
mwanangu.
Nisubiri basi.
Au vipi? Kwa imeisha.
Bali.
Huku vurugu mechi mtaani kwetu, visa panga vita hayo ndo yetu. Uswahilini kuna visa vingi mtaani.
Asiamini macho yangu, chozi mimi linandondoka. Asiamini macho yangu, kwa haya mimi ninayoyaona. Asiamini macho yangu, nafsi mimi inasonona. Asiamini macho yangu, nalia na maswali mengi kichwani najiuliza mimi.
Na samahani Leila, nimekuita hapa ni shida moja. Unajua yani katika mtaa huu, katika pita pita zangu, yani sijawahi kuona mwanamke ni mzuri kama wewe. Mtoto upo cute, eh. Kwa hiyo mimi mwenzako nimetokea kukupenda.
Mimi? Umenipenda mimi?
Ndio wewe, kwani kuna Leila mwingine mtaa huu?
Mimi na mtu wangu. Ushanifahamu?
Huyo mtu wako yani nani kwanza kwenye mtaa huu? Kwa sababu yani mtaa huu wote yani wote vijana wote katika mtaa huu mimi ndo nawalisha. Yaani kwangu mimi ndo yani kula napata kwangu mimi. Nani anayekusumbua katika mtaa huu?
Si mwingine ni Samdai anayenisumbua kichwa. Kwa hiyo wewe huwezi kawa na mimi.
Samdai huyu muni. Sasa Samdai huyu si muni, sasa atakupeleka wapi?
Ndio huyo.
Huyu atakuweka eda mapema, atakuumiza tu bure.
Melizika na yote, yani keda, nifanyaje? Najua tu ipo siku atabadilika. Kwa hiyo utanishawishi kwa kipi?
Kubadilika hawezi bwana.
Babu we, sikuhitaji. Na mkofia wako.
Ndio amekuwa hayo tena.
Kwenda.
Sasa bwana babu yao, mimi kusema kweli yani ukiachana na usuperstar hapa mtaani, yani mimi nina kipaji cha kuimba na kucheza yani. Nataka niwe superstar. Kwa hiyo natafuta mdhamini wa kunidhamini ili nitoke yani kimaisha kuhusu hichi kipaji changu mwanangu.
Kusapoti. Unamtafuta meneja.
Ndio ndio.
Ndio. Hilo swala kwangu mimi sio tatizo. Ila kikubwa kumdhamini mtu au kutoa sapoti kwa kijana yoyote ambaye mwenye kipaji, mimi kwangu sio suluhisho. Naweza nikafanya hivyo. Ila baadaye utapata mafanikio huwezi kunikumbuka mimi. Sasa nisikilize kijana. Mimi masuala hayo yani, mimi napenda sana ni support vijana.
Ndio.
Yaani vijana wengi unawaona wanao dance dance nini nini, wengi ni mwasapoti.
Kweli kweli.
Sasa kama wewe una uwezo, mimi mwenyewe nilikuwa dancer zamani. Hebu nataka nione tu mafundi wako kama nikuone kweli wewe una ubora huo unaosema wewe hapo.
Ah, ufundi tu. Ah, usiwaze. Inde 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 money. Inde money. Inde money. Inde money. Inde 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 inde.
Kiwaona oh, oh, ukimwona ah, kiwaona ah, kitaa chetu kitaa hakina amani, kitaa chetu kitaa vurugu mtihani, kitaa chetu kitaa olololo, kitaa chetu kitaa.
Mbona nizuia kuingia ndani? Kwani humu ndani kuna nani mpaka unanizuia?
Mimi yani mpaka sasa hivi ndani kana, yani bado hata sijasafisha. Kwa hiyo wewe nisubiri nje, mimi kwanza nikasafisha afu tuingie ndani au vipi?
Amna, mimi nimekuja si nitasafisha, kwani shida iko wapi?
Hapana, nisikize. Mimi sitaki nikufanyishe kazi ngumu hapa, mtoto wa kike. Sio ushaona bwana mtu. Wewe tulia hapa. Mimi kwa nikasafisha huko ndani. Alafu tutaingia.
Kwanza hii nguo ya nani? Mbona kama nguo ya Prince? Oh, imefuata nini kwenye mwili wako?
Hamna, mimi Prince.
Oh, yule si Prince yule. Basi wewe tena nilivyokuambia vile amenitongoza, basi itakuwa kuna kitu umemfanya, eh?
Hamna. Mimi yule mwanangu unajua. Sikia nikwambie basi. Tuachane na tuingie basi ndani.
Haya kwa.
Ah, sasa mwenyekiti, mi bwana kabla ya kuja hapa nimetoka huko chini huko kwenye ile nyumba yako ndogo ile. Nimetoka huko nimekutafuta sijakuona, ndo nimekuja hapa. Bwana mimi nina shida. Jana katika pita pita zangu nimepita hivi, kuna sehemu napita nikakutana na wa kwanza kapita, nikasema vipi jamani, kuna kimbunga hapa. Nikaachana naye. Nipite mara mwingine tena huyo. Ah. Nikasema kuna nini? Nikaachana naye. Ninapita hivi nakutana na mtu, yani huyo jitu la mtu unapokwambia mwenyekiti.
Ndio.
Kanivamia, unaambiwa mimi mstaarabu unanijua kabisa mtu katika mtaa.
Nakujua Prince, nakujua vizuri.
Kanivamia nakwambia, kanikunja, kanipiga. Huyu jamaa anaitwa Samdai. Ah, jamaa kanipiga.
Samdai.
Samdai huyu Samdai. Jamaa kanipiga sana yani. Yaani kanivuta, kanikunja, kaniibia nguo zangu nyingine yani ninapokuambia hadi jezi yangu ile mwananchi. Sasa yule jamaa sijui Simba.
Da? Sawa. Kwa sababu wewe ili swala la huyu Samdai huyu wewe sio wa kwanza. Nikikwambia hivyo Mama Kidagaa unamjua?
Namjua ndio mama Kidagaa huyo.
Yule ameshamharibu Yaani amesham chumba chake chote kamsafishia.
Toba.
Vitu vyake vyote kamwibia. Mimi mwenyewe yule ni mpangaji wangu, lakini sasa amenilazimisha hapa nimlipe kodi. Hapa unavyoona amelazimisha, yupo ametoka.
Hayupo kweli hapa, hayupo.
Ndio maana anaongea yote haya. Ametoka yule. Amelazimisha mimi nimlipe kodi mimi, wakati yeye ni mpangaji tu. Kwa hiyo na serikali nayo kule polisi kule washamchoka naye vile vile. Ikihitajika basi raia wammalize tu, wamchome moto, wampige hata pila, wamweshe tu yani.
Ah, sasa wewe unataka tummalize. Ah, basi hilo swala haina shida. Yaani yule mimi mwenyewe namuweza yule namudu. Yaani yule siku ile tu alinikuta tu nilikuwa siko vizuri, lakini yule pale nammaliza mimi mwenyewe yule kwa mikono yangu ile yule. Yaani yule haina shida mwenyekiti.
Basi iwe hivyo, basi iwe hivyo yani.
Yaani mpenzi, hamna siku na enjoy nikasema hii dunia yani ina nini ndani yake? Kumbe mwanamke mzuri kama wewe unajua kucheza, yani unajua kucheza inavyotakiwa, vurugu mechi yenyewe. Hivi mwanamume wako anakufikishaga kana anakufikishaga mimi?
Anifikisha wapi?
Hmm? Kumbe ndo jinsi ilivyo.
Ndio maana hata simpendi.
Utaweza ukaona lile pambo ni zuri, ila hilo pambo katika mizizi yake, mizizi miba. Yaani so hata ukifika pale ukisema ukanyage tu unaumia
Kwa hiyo umeenjoy.
sana. Nimefurahi sana.
Sasa nafurahi.
Asiamini macho yangu, chozi mili linadondoka. Asiamini macho yangu kwa